Ataku Mume wako ataku Anayesema ni nani?
Tawala. Tawala.
Sio Selemani, sio Abdalla, sio Saleh. Anayesema ni Mungu. Utatawaliwa mwanamke.
Amen.
Acha siasa, acha ujanja ujanja, mambo yote yatapita, neno la Mungu litadumu imara. Aliyeanzisha kuweka akili kwenye vichwa vya watu ni Mungu. Ukijifanya na akili mmoja aliinuka sana, nikasema usiinuke sana ndugu yangu, watu tuko sawa tu, kwani aliyekuumba wewe si Mungu? Au nafikiri Mungu aliweka akili kwenye kichwa cha wao cha wengine akasahau? Tumia akili unapofikiri. Mshangilie Bwana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen.
Lazima uelewe Mungu ni Mungu. Anaposema wanawake wanatawaliwa, hata mabinti zetu wanapoolewa, unajua anaenda katawaliwe na mwanaume. Na mwanamke anaondoka, anaacha baba yake na mama yake, anaambatana na mume wake kwendaga kwa mume wake. Na haiwi nzuri sana kama mwanamke anaolewa analeta na mkwe wako hapo hapo, sio vizuri pia. Tuwe tunafuatilia Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amesema hata mbwa ukimtumia pia mfupa anaanza kulia miguuni pako, sio vizuri. Tuhame huko, sikutaka niseme hilo. Tumshangilie Bwana.
Amen.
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 Ili kijana aweze kuwa na mamlaka, aweze kutawala, awe anafanya kazi. Vijana leo hawezi kutawala, ndio maana na akilipata limama limemzidi lingine kuliko hata mama yake, anataka jikaliaje, hana uchumi, atatawala na utasema na nani? Kazi yake anacheza gulugulu, anasema hayo rahisi sana bwana. Wa vijana wanatuombaga hela. Lile mbona liniombe hela linanipa hata hela nikachezee gulugulu. Tuame, sitaki niseme zaidi hapo. Sasa umejua mama mengine anajilemba utafikiri li kijana wakati lina miaka 70. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Wamama badilikeni.
Amen.
Ukiona na umri umekuacha, rudia kanisani, usiendelee na ukahaba. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanadada hatari, wanajilemba, wadanganyage vijana wetu. Hebu tuhame, lakini tumshangilie Bwana. Amen.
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 Amen.